Kuwepo kwa genge la wahuni karibu na madrasa ya Bidhati Islamia iliyopo Donge Shehia ya Mnyimbi, wilaya ya Kaskazini B Unguja, ni moja ya changamoto inayowakabili wananchi wa shehia hiyo pamoja na madrasa, jambo ambalo linawaathiri wanafunzi wa madrasa hiyo. Wakizungumza na Zinjibar TV, wana madrasa hao wamesema genge hilo la wahuni limepelekea kuibiwa kwa milango na madirisha katika madrasa yao pamoja na matumizi mabaya ya vyoo vya madrasa hiyo, hali inayowapelekea wanafunzi kuhofia usalama wao wanapokuwa chuoni hapo.
Serikali itusaidie kuhusiana na changamoto ya madrasa. Madrasa yetu kama inavyoonekana, madirisha yametoka, milango haina, saruji ishaharibika, mibao imetoka rangi. Kwa hiyo tunaomba na vyoo tunavyo, lakini vyoo bado vimeharibika, milango imetoka, vyoo vya wasichana bado ni kidogo, na wasichana tuko wengi katika madrasa hii. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe baadhi ya madrasa na milango imetoka na watu, kwa sababu tulikuwa tunatumia tofauti, walikuwa wanatumia skuli na tunatumia watoto wa chuoni. Kwa hiyo imeharibika kwa hivyo, kwa sababu wanafunzi si kama hawajui, wanafunzi bado ni wakaidi, kwa hiyo wanakuwa wananing'inia, wanatoboa toboa chini. Kwa hiyo kidogo ndo vimeharibika. Kwa hiyo tunaomba mtufanyie ukarabati.
Changamoto nyingi sana ikiwemo milango hatuna, madirisha ndio kama mnavyoona, vikalio hatuna na kadhalika.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa madrasa hiyo ya Bidhati Islamia Nawaje Ami Musa amesema suala hilo tayari wameshalipeleka kwa sheha wa shehia hiyo, lakini bado mpaka sasa halijapatiwa ufumbuzi.
Kwa kweli chuo chetu mpaka sasa kwa tulikotokea kinaendelea vizuri alhamdulillahi, na wazazi kwa kiasi fulani wamezindukana na wamejua kama hapa katika mtaa wetu ipo madrasa. Na chanzo cha kuiweka madrasa hii ndo kama tulivyoambiwa, tulianzia na wanafunzi watatu ambao ni watoto wangu mimi mwenyewe. Niliwapeleka chuoni, wakatolewa chuoni, nikaambiwa kutokana na hali ya kempu mahali tunakuomba uanzishe madrasa yako. Nikamwambia hamna tatizo. Kwa hiyo nikaanza na hawa wanafunzi, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka sasa hivi tumepata wanafunzi hao hapo. Na tulianzisha chuo hichi, tulihisi labda baada ya kukianzisha zile changamoto labda za hawa watoto wetu wanopita wakala wakaiba wakanini labda zitapungua kutokana na hali ya kuwepo madrasa hapa, lakini matokeo yake ni hali iko vile vile. Kwa kweli madrasa ina changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo, moja, tuna banda letu hili la chuo, lakini tumejengewa vyoo hivyo hapo ambavyo vyoo hivyo ni vya watoto wanawake. Lakini ndani ya watoto wanawake unalikuta baba la miraba 4 au la miraba 6, mtoto anakwenda kujisaidia wa kike, baba anatoka katika choo. Hivi tuseme hii inakuwa madrasa, hili linakuwa genge, hii inakuwa ni maskani? Maana kwa kweli hatujafahamu hasa ufumbuzi wake. Ushaona mama eh? Lakini vile vile tukaja katika mwezi wa Ramadhani, wanapita hawa watoto wetu ambao wengine wana wake zao, wana watoto wao, wanakula ovyo. Na wakati hawa watoto wetu wanawaona, na wanapowaona wanatuambia, mie binafsi yangu mtoto wangu ananambia, mama unanilazimisha mie nifunge, lakini nimepita hapo nimewakuta kina kaka fulani na kaka fulani, mama wanakula na wao ni watu wazima, mimi bado mdogo, mama kwa nini unanilazimisha? Zote hizo zinakuja changamoto. Wakati watoto wale ni wadogo, lakini kesho na kesho kutwa wanakuwa. Mwaka huu kapata kauli ya kunambia maneno hayo, lakini ninategemea mwakani anaweza akanambia mama nimefunga, lakini akitoka maeneo yale pale tayari atakwenda fanya nini? Atakwenda kula, kwa sababu tayari vipo vile vishawishi ambavyo vinawafanya wale watoto washawishike na mambo yale. Mwenyezi Mungu atunusuru asiwafikishe huko. Nikaja katika changamoto za wazazi. Wazazi tunapowaita kwa kweli ni wazazi wahaba sana au ni hafifu sana wanaokuja kutusikiliza kilio chetu. Na endapo kama watakuja hao wawili, basi kama utazitoa zile changamoto zilizokuwepo pale chuoni, huwezi kupata ufumbuzi wowote. Bado kina mama hawajaamka. Labda utakapowaeleza tufanye nini kuhusu chuo chetu, wanakuambia si hatujui mwalimu, labda unasemaje? Kwa sababu juzi tu niliwaita Siku ya Alhamis tulikuwa tuna mazungumzo yetu ya kawaida ya chuo, lakini na hili hapa la genge la walevi nikalipeleka. Nikawaambia wazazi wenzangu, hapa pana 1 2 3, mnaonaje? Wakatuambia sie hatuna tunachokiona kwa sababu hili genge limeanza zamani, sie tutalifanya nini? Na hili genge tumelikuta. Jawabu walizonipa. Lakini vile vile nikawaambia, hebu tutafakari sisi wazazi kama wazazi, wazazi ndio tunaoumia. Wazazi ndio tunaoumia. Tutafakari nini tulifanye ili watoto wetu waishi kwa furaha. Wakasema hapa tushachangia, si siku moja, si siku mbili, si tatu. Wanakuja watu na matepe yao, wanakuja watu na nyadhifa zao, wanakuja chukua mawazo kutoka kwetu sisi na tunawapa, na hakuna hata kimoja kinachofanyika. Kwa kweli tumechoka kudanganywa. Mimi sitashiriki kikao cha aina yoyote ambacho nitaambiwa atakuja mkubwa kutusikiliza kero zetu. Jawabu hiyo nishaipata kutoka kwa wazazi. Kwa sababu hata watakapokuja hao wazazi wakaelezea nini kinafanyika hatukijui. Siku ya mwisho labda tuna mwezi wa tatu tangu waje mkuu wa wilaya, lakini sina uhakika ili jina lake, nilisikia sikia tu watu wakasema kama anaitwa Abdallah Mwinyi, lakini sikulijua lile jina lake halisi. Akapokea changamoto nzuri sana, nyingi sana. Watoto mabalehe, vijana, wazee wote walichangia, kwa sababu watu wa hapa wana dukuduku kubwa sana. Na tukalitoa dukuduku tukategemea labda ndani ya mwezi au miezi miwili litaondoka. Hadi hivi ninavyozungumza pana mwezi wa tatu hatujamuona mtu wa aina yoyote ambaye aliyefika hapa labda kuja kusema tu kama mimi nimetumwa na kiongozi fulani ambaye alikuja chukua habari siku hizo, nimetumwa nifuatilie, mmefikia hatua gani? Hatujamuona mtu yoyote. Kwa hiyo wazazi wameshindwa nini waseme, wananiambia wao wamechoka na watabakia tu kuchoka kwa sababu hakuna kinachofuatiliwa. Sheha taarifa anazo kama hapa hili genge lipo, na mie binafsi yangu nishawahi kumwambia polisi jamii, mie ndo kazi yangu kuwafata, malalamiko yangu yote nayapeleka kwa polisi jamii, na polisi jamii wanalo nambia maalim, kwa vile hatuna mashirikiano, kwa sababu skuli yetu hii imeandikwa skuli ya Karange. Kwa hiyo kwa ufupi natumia shehia tatu: Karange, Mbiji na Mnyimbi. Kwa hiyo masheha hawa wapo watatu. Ili pawezekane, ina maana masheha wote watatu watie nguvu zao hapa. Ushaona eh? Kwa hiyo hili si la leo, si la jana, si la juzi. Lakini hapo nilipokuja mie mwanzo kuolewa, hili genge au kabla ya chuo hichi kujengwa, hili genge lilikuwa halipo hapa. Sasa kinachotustaajabisha, baada ya kuijenga hii madrasa, hili genge ndo limekuja kuhamia hapa. Lakini huko nyuma tunakotokea walikuwepo tu maeneo baadhi ya fulani humo wenyewe wanakaa wanafanya yao basi. Lakini baada ya kusha kuhamia hapa ndo walipotoka kule wakaja kutuweka hapa kutufanyia kero zao. Kwa kweli tumechoka. Milango imetolewa, hata kama ukasikia kama ni wanafunzi wa skuli, lakini na walevi wanachangia. Tulikuwa tuna mabusati huyo mazulia yote wameyatoa. Juzi mie nimekuja kumuamsha mlevi hapa, mamangu wewe, saa 1:30 kajinyoosha kaeka busati kule, anakoroma kororo kororo. Wamekuja wanafunzi kule wameniambia, mwalimu, chuoni kuna mtu. Nakuja mie mtu kalala kweli. Pana masuruali, pana maguo, unachokijua we kipo hapo. Mwisho leo mama tushazoa kinyesi. Hayo maji unayoyaona basi hayo ni maji ya kinyesi. Unaona kunya si kama watoto wadogo, ni watu wazima ambao kama labda wanatukomoa baada ya kutolewa hizi taarifa. Ushanifahamu? Kwa hiyo nataka mie hizi taarifa zifanyiwe kazi, na kama pana uwezekano, tangu hiyo juzi nimesema mie kama itawezekana basi ilikuwa hamu yangu nionane na baba huyu nani, baba huyu Hussein Mwinyi, nionane naye uso kwa macho, nenda nikakipeleke hichi kilio changu, wenenda labda atanifanyia ufumbuzi, kwa sababu wazee wote wanasema hili genge hutaliweza, kwa sababu hili genge lishaota mizizi, na kama mizizi imeota kwa wewe hutaweza kuliondoa, unajihangaisha nafsi yako. Kwa hiyo mie nataka nifikishiwe kilio changu kwa baba Hussein Ali Mwinyi, anisikie kilio changu, aje hapa atusaidie. Tunaambiwa kuwa watoto ni taifa la kesho, lakini mtoto anakuwa katika mazingira haya hapa, je, litakuwa taifa la kesho? Kila siku katika hotuba zake namsikia Baba Mwinyi anasema kama watoto wafundishwe kuhifadhi Qur'ani, watoto wasomeshwe madrasa, wapate wakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndani ya mazingira haya tulionayo ya genge la ulevi, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitahifadhika? Kwa hiyo naomba kama ni mwalimu mkuu, naomba Waje wakubwa walisikia hili, liondoshwe hili. Tumekatazwa kupiga ngoma ya sikukuu na mtu huyu mmoja ndani ya shehia yetu. Watoto walikuwa wanakuja hapo wanakusanyika. Sasa hivi watoto wanahangaika sehemu tofauti kwa sababu tu katamka mzee kama ngoma isifanyike kwa sababu ni uhuni. Lakini hili hapa genge la ulevi, je, hii ni ibada? Nauliza hivyo, hii ni ibada? Sasa kama hii genge la uhuni si ibada, naomba tuondolewe kama ilivyoondolewa ngoma, naomba na hii tuondolewe. Na kuombeni viongozi popote pale mlipo, mutusikie kilio chetu, muje mutusaidie. Wanawake tunadhalilika na wanawake ndo tunaumia zaidi, kwa sababu ndo tunaujua ule uchungu wa uzazi. Kwa hiyo naomba kama taifa la kesho tuje tuwahiwe mapema.
Naye sheha wa shehia ya Mnyimbi Mikidadi Juma Masudi amethibitisha kuwepo kwa genge hilo na amesema tayari wameshaanza kulitafutia ufumbuzi swala hilo.
Hili genge katika eneo la kempu lipo tena lipo siku nyingi. Kwa kweli wanakuja humu katika madrasa hii ya Bizati, wanalala, hata msikitini wanaingia, wanachukua vipande vya mabusati au mazulia, wanakwenda kulalia sehemu nyingine. Hatua tulioanza kuichukua ya mwanzo, tayari polisi yetu jamii tumemtuma apite kikundi kwa kikundi kuzungumza nao, na tayari ashazungumza nao. Hatua yetu ya pili ya kufuata, hivi sasa hivi tumeshapata polisi jamii mpya ameletwa juzi. Kwa hivyo tunakwenda kukaa polisi wetu jamii na kikundi chetu cha polisi jamii cha hapa, tuanze kuwashughulikia ipasavyo. Polisi husika ndio nilokuambia, polisi wetu jamii wa shehia yupo, ndio tayari tunakaa naye kwanza kufanya doria za usiku. Tunataka kuja kuliondosha kabisa hili, na tatizo ile Mungu akipenda litaondoka kabisa kupitia ulinzi shirikishi na polisi jamii wetu wa shehia.
Iwapo magenge kama haya yataendelea kuenea katika jamii yetu bila ya kutafutiwa ufumbuzi, yataleta athari kubwa katika jamii inayotuzunguka. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.